We are studying on the power of the spoken word. We are looking on the study of the power of a spoken word. Nguvu za neno ambalo limetamkwa. Nguvu za neno ambalo limefanya nini? Limetamkwa. The power of the spoken word. The word of God is in different dimensions. We have the spoken word and we have the written word. We have the spoken word and we have the written word. Both of them is the word of God. Then we also have a physical word, which is also the word of God. A physical word. So we have the spoken word, we have the written word, and then we have the physical word. Now, out of the physical word, we also have healing word. Neno la uponyaji. Now, from all of definition, we can define now different type of words, like a word of faith, word of wisdom, word of knowledge. All those are words, but they proceed from a certain measure of the word. So mainly we are going to study on the power of the spoken word. The written word is what we are reading here. We are reading the written word. When you hear the written word, here we have two types of written word. Number one word is a spirit. Word is a spirit which is written, meaning the spirit that contains the breath of God, which is put on the written word, na hapo ndio inaitwa maandiko. Mtu mmoja aseme maandiko. Sasa neno maandiko kwa kizungu ni scriptures, na haiwezi kuwa maandiko kama pumzi ya Mungu haiko ndani. Kama pumzi ya Mungu haiko katika maneno ambayo yameandikwa, inakuwa si maandiko. Mnaelewa kwamba kuna watu wengi wamenena maneno na wameandika vitabu, lakini hizo vitabu vyao hamuitangi maandiko, vinaitwa maandishi. Maandishi ni nyaraka ambazo zimeandikwa ambazo hazina pumzi ya nani? Ya Mungu. Hiyo ni maandishi, empty words, mere words, words without divine breath, haina pumzi ya uungu. Hii inaitwa maandiko kwa sababu imebeba pumzi ya nani? Ya Mungu. Ndio maana inaitwa maandiko. Sasa maandiko ni neno la Mungu. So the written word, neno la Mungu lenye limeandikwa. So of course the written word lina uwezo wa kushinda adui. Sasa tunaona katika maandiko Yesu alitumia maandiko kushinda adui. Wakati anakuja kujaribiwa akiwa mgonjwa, akiwa ana njaa, anasema kama wewe ni mwana wa Mungu, tengeneza ili jiwe liwe mkate ule. Lakini yeye akasema imeandikwa, kwa sababu alikuwa anajua maandiko. Kwa hivyo unaweza ukashinda adui kutumia maandiko yale yameandikwa. Written word. Maandiko inasema, akaambia imeandikwa, mwanadamu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno Litokalo kinywani mwake Bwana. Imeandikwa. Wakati ambapo shetani anayemjaribu anagundua kwamba huyu jamaa amequote maandiko, wacha tutoke sehemu hii turudi upande wa maandiko, maana huyu anachezea kwa maandiko. Akasema basi unaweza kujirusha, hautaumia kwa sababu imeandikwa kwamba atatuma malaika zake watakushikilia, alafu hutajikwaa. Yesu akamwambia pia imeandikwa kwamba usimjaribu Bwana Mungu wako. Sema amen. Unaona, ukijua maandiko unaweza ukamshinda shetani na mbinu zake nyingi. Ndio maana ni vizuri kusoma maandiko. Tumia muda wako kusoma maandiko. Moja yapo ya pillar ama mimo, the pillars, ambazo ni za Ukristo, The pillars of Christianity. Moja yapo ni kusoma maandiko, reading the word of God. Reading the word, which is the Bible. The Bible is not the word of God. The Bible carries the word of God. Biblia si neno la Mungu. Biblia inabeba neno la Mungu. Amen. Biblia si neno la Mungu. Biblia ni kitabu. Na hicho kitabu ndio kinaitwa Biblia. Hapo ndani ya hiyo kitabu kifunua ndio kuna neno. Amen. Na hiyo kitabu haijabeba neno la Mungu kwamba kila kitu hapo ni neno la Mungu. Hapo kuna maneno za mashetani. Hapa katika hiyo Biblia kuna maneno za watu wapumbavu, watu ambao hawana mwelekeo na Mungu. Kuna watu empty people ambao walinena maneno katika Biblia na zikawekwa katika maandiko na nyaraka, ikawekwa hapa. So Biblia haijabeba kwamba ati hivi ati hili ni nini neno la Mungu. Hii si neno la Mungu. Sema hii si neno la Mungu. Hii ni kitabu. Hii ni kitabu kinaitwa Biblia. Na hii kitabu ya Biblia ukifunua ndani ndio unaweza pata ndani neno la nani? La Mungu. Sasa usipofungua hii kitabu na kutafuta kusoma neno la Mungu, hutaelewa Mungu anasema nini. Hutaelewa hata kushinda adui. Maana adui kitabu ameisoma sana. Adui ameisoma mara nyingi sana. So katika Biblia uelewe ya kwamba kuna watu wengi walinena katika Biblia hii. Watu wasio na mwelekeo wamenena hapa. Watu wasio na Mungu wamenena hapa. Lakini iwe mbaya ama nzuri, iwe ni shetani amenena ama ni mtu wa Mungu amenena ama Mungu mwenyewe amenena, katika kitabu hii imenakiliwa hivi ili iwe barua kwa wanawe ya kuwasaidia kujua namna ya kutembea na Mungu, namna ya kumwabudu, namna ya kusonga karibu na yeye, namna ya kuishi dunia hii ukiwa na yeye kama Mungu wako. Hii kitabu inakusaidia kuepuka mitego ya maadui na kuingia katika mipango ya Mungu. Hii kitabu. So mahali ambapo imenenwa vibaya, mtu alinena maneno ambayo si ya Mungu, hiyo maneno alinena imekubaliwa uyasome, uyaelewe kwamba kuna huu mpumbavu alinena hivi na ikatokea hivi. Kwa hivyo mimi sifai kunena hivi. Imeandikwa ili iwe mfano. Imekubaliwa tuisome ili iwe mfano kwetu, itusaidie, ituguide so that we can be guided to know how we can navigate in life kupitia kwa kusudi la Mungu. Sasa hapa unaposoma ile ambayo imekubaliwa na imewekwa pumzi ya Mungu inaitwa maandiko. Sasa yale ambayo yameandikwa katika kitabu hiki ambayo ni Biblia ndio inaitwa maandiko, kwa sababu pumzi ya Mungu imekubali, imekubalika, imenena katika hayo.
Tuko pamoja? Sasa ukisoma maandiko utaweza pata nguvu na elimu ya kumshinda adui. Kwa wale ambao msome maandiko mtategemea kusikiliza. Kuna watu ambao macho yao si mazuri, hawezi kuona Biblia vizuri kusoma. Kwa hivyo itakubidi utumie masikio yako vizuri. Ndio maana maandiko yanasema imani huja kwa kusikia na kusikia neno la Mungu. Sasa wakati unakuja kwa nyumba ya Mungu hivi, inakupasa usikize sana ili imani yako ipate kuinuka. So kuna hiyo maandiko ambayo adui alikuja nayo, akishatambua ya kwamba Yesu amejua maandiko. Sasa adui anakuja na kusema basi imeandikwa. Akamjaribu tena akamwambia, basi unaona hii mali yote ukiniabudu mimi nitafanya nini? Nitakupatia iwe yako. Inama uniabudu na hii yote itakuwa yako. Akamwambia imeandikwa. Imeandikwa kwamba msujudie Bwana Mungu wako pekee. Amen. Sasa nataka uelewe hivi. Alimshinda eneo hilo, sehemu hii ambayo tumesoma, amemshinda akitumia written word, neno ambalo limeandikwa, kwa sababu Yesu hakuja na kitabu chake kipya. Ujumbe ambao Yesu alikuja nao ulikuwa ni ule ujumbe, barua ambayo ama notes zile ambazo Musa alikuwa ameandika na wale wengine. Sana sana yale mambo ambayo Musa aliandika ndio ilikuwa ni injili ya Yesu. Yesu alitumia hayo kufundisha yale ambayo Musa alifanya nini? Aliandika. Yesu hakuja na kitu, hakuja na kitabu. Alitumia yale. Hata ukisoma wakati ambapo amefufuka, wale watu wawili wanaenda Emmaus, wanazungumza maneno, maandiko yanasema wapumbavu wagumu wasioelewa, wenye mioyo mizito ambaye haelewi. Hamukuona kwamba iliandikwa kwamba Kristo atateswa na atafufuka? Basi maandiko yanasema akaanza kuanzia Musa akawafunulia yote. Maana yeye alikuwa anafundisha yale Musa alisema, lakini ilikuwa ni ile imeandikwa. So ni vizuri kujua imeandikwaje. Amen. Ya, ukijua imeandikwa. Sasa tunazungumzia leo kuhusu kando na neno limeandikwa, kuna neno ambalo limetamkwa, the spoken word. Neno ambalo linatokana kunena, the power of the spoken word. Words, maneno ni roho na maneno ni uzima. Sasa ikiwa maneno ni roho na maneno ni uzima, nataka ujue kwamba kuna maneno ambayo ni roho mbaya na kuna maneno ambayo ni roho nzuri. Kuna uzima na kuna mauti. Tumeelewana? Tunaongea habari za nguvu za neno la kutamka, the power of the spoken word. Maneno ni roho. Mwambie mtu neno ni roho. Sasa inaweza kuwa ni mbaya, roho mbaya ama roho nzuri. Kunaweza kuwa ni roho, mimi nataka muwe wanafunzi, tuko darasani. Kunaweza kuwa ni roho ama, lakini maneno ni mlikuwa mmeanza vizuri lakini mwisho mmemaliza vibaya. Inaweza kuwa ni roho ama, lakini neno ni neno ama maneno ni roho. Sema maneno ni roho. Ukifungua tu kinywa unataka kunena, usisahau hiyo maneno nimekwambia. Maneno ni roho. Na kama ni roho, nimekwambia inaweza kuwa ni roho mbaya ama roho nzuri. Number 2, maneno ni uzima. So inakuwa ni uzima ama ni mauti. Mungu atusaidie.
Mumai kujua siri yenye ilifanya Mungu akaruhusu wale watakatifu ambao wameokoka nguvu yao iwe inapatikana kuanzia kuomba, kila wakati kuomba, kila wakati kufungua kinywa na kuomba, kila wakati kuomba. Unajua kwa nini? Kwa sababu hii kitu yenye nawaambia, words are spirit and words are life. So it depends with the condition of your heart, vile moyo wako umeweka. Maana maandiko yanasema mtu hunena ya ujazao moyo wake. Sasa ikiwa moyo wako umejaa na mauti, yale maneno utanena yatakuwa ya mauti. Ikiwa moyo wako umejaa uzima, maneno yako yakitoka yatakuwa ni maneno ya uzima. Mnanielewa jamani? Hii itakusaidia kuelewa namna ya kunena juu ya maisha yako, namna ya kunena maneno juu ya watoto wako, namna ya kunena maneno katika hali fulani fulani za maisha. Lakini nataka msisahau mambo haya mawili kwamba neno ni roho na neno ni uzima. So ikiwa ni roho, inaweza kuwa ni roho ya uzima ama inaweza kuwa ni roho ya mauti. Naomba Mungu atusaidie hapo tuelewe. Umeshaelewa? Kwa hivyo niachie hapo. Umeshaelewa? Wacha nikuongeze. Maandiko inasema nguvu za uzima na mauti zinapatikana katika ulimi, na wale wapendao watavuna matunda yake. Mtu mmoja atoe maandiko hayo. Ni wapi? Proverb ngapi? Sema, mimi nataka muelewe maandiko na msome mwe mkielewa. Nimeshasema hivyo, sasa sema ni wapi? The power of life and death is on the tongue. Them that love it, they shall enjoy the fruit thereof. Men and women of God that came in the church. What scripture is that? The book is Proverbs. Hallelujah. Holy. Shout it. Holy. I'm waiting. Proverb. Baba umepata? Methali. Eh? The power of life and death is on the tongue. Them that love it. Ngapi? 18:21. Mmeelewa? 18:21. The power of life and death is on the tongue. That is why unaona nimeanza na kutoa hawa wahubiri makosa. Because when you are a preacher, you carry life, you carry power on your tongue. It's like we are celebrating, we are happy when the politicians are dying, so that ijulikane sisi ni wahubiri, tuna Mungu. Mungu anaweza julikana hata bila wewe kufanya hata muujiza mmoja, lakini uko na Mungu wa kweli. Yeah. Unanielewa? Kuna mhubiri mwingine alikutana na mimi Likoni Ferry. Kaniambia, "Ah, Apostle, umepotea." Nikamwambia, "Ah, niko nashukuru." Kaniambia, "Ah, mimi hata saa hii siko huku. Ile kanisa bwana, hawa watu wameniletea shida sana. Najua nilimwambia akicheza na mimi atakufa." His wife. Sasa niliambia mke wangu ukicheza na mimi utakufa wewe. He died. Mke wake akafa. Sasa alikuwa ananiambia vile yeye anatumika na Mungu kwa sababu aliambia mke wako utakufa na mke akafa. Akaniambia hata Mwinjilisti wangu alileta michezo kanisani, nikamwambia wewe kile kilimaliza huyu mama kitakumaliza, utakufa. Akakufa. Mke wake akakufa. Deacon moja hapa akakufa. Hiyo kanisa ikawa inafuatana watu kufa. Jeshi ilikuwa karibu na jeshi la Navy kule Mtongwe. Jeshi ikaifunga. Because wanajeshi walikuwa wamejaa ndani, sasa wanaabudu hapo. Vifo ilipoanza kutokea, kasema hii mauti hapana. Na jamaa akakutana na mimi kwa feri, huyo mhubiri aniambia Mungu ananitumia apostle. Ninanena kitu alafu kinatendeka. Nilinenea huyu akakufa, nikanenea huyu akakufa. Na nikamuuliza nani ulinenea akaishi? Kuna mtu ulinenea akaishi? How comes Mungu akubatiza na nguvu za kuua watu peke yake na zile za kusababisha waishi hajakupatia? Eh? Mungu akufungue macho kuona wahubiri watakao kufa, mapolitician watakao kufa, lakini hakuonyeshi mapolitician watakao kuwa wahubiri na wale wataishi na wale wanafanya mema. Hakuonyeshi, anakuonyesha tu wale watakufa. The power of life and death is on the tongue. Proverbs 18:21. Alafu inasema hii inaweka freedom. Inaonyesha ni kila mtu achague mwenyewe mama. Inasema them that love it, wale wapendao. Kama upende haikuji kwako, si matunda yako. Lakini wale wanapenda watakula matunda yake. Wale wanapenda. Ya. Wale wanapenda watakula matunda yake. So unapoanza kunena kila maeneo ya maisha, una silaha ambayo unaweza tumia kulete mabadiliko katika maeneo hayo ya maisha. Kila kitu ambacho kina uwezo wa kuishi kinapata nguvu katika ulimwengu wa roho. Kinapata nguvu katika ulimwengu wa roho. Na ikiwa maneno ni roho, unaweza ukaamua kitu ambacho kimekufa ukakinenea maneno ya uzima, maneno ya uhai, hiyo kitu mpaka kikakamata roho ya uzima kikaanza kuishi. Inawezekana. Inawezekana. Nguvu za uzima na mauti ziko katika kinywa cha mtu, katika ulimi. Wale wapendao watakula matunda yake. The power of life and death is on the tongue. Them that love it, they shall enjoy the fruit thereof. Maandiko mahali tumesoma inazungumzia habari za confusion, habari za giza kutawala, habari za kutokuwa na mwelekeo katika maisha. Hakuna mahali giza limetawala. Tunapoongea kuhusu giza, vitu ambavyo vitu haviko kwa mpango, mambo hayaendi vile unavyotaka. Mungu akiangalia anaona kuna confusion. Akiangalia haoni kama kuna mwelekeo wowote. Maandiko yanasema nayo giza ilikuwa juu ya uso wa dunia kila mahali. It talks about confusion. There is no order. There is no direction. Maandiko yanasema na Roho wa Bwana, Roho, sema Roho. Roho wa Mungu alikuwa ametulia juu ya uso wa vilindi vya maji. Nimekuambia roho, neno ni roho, maneno ni roho, na roho ni neno. Sasa inaweza kuwa ya uzima, inaweza kuwa ya mauti, lakini maneno ni roho. Katika hiyo confusion na mambo ambayo hayako sawa, hakuna mwelekeo, Mungu akafungua kinywa akasema, let there be light. And the Bible says, light came on the scene. Let there be light.
He spoke the word and light came on the scene. Light appeared. Na Mungu ametufanya sisi kama yeye. Mungu ametuumba kama yeye. Tuna mfano wake, tuna sura yake. Na tukiokoka, tukimtafuta, tunajazwa roho wake. Anachochea roho wetu ili kwamba maneno ambayo tutayasema yawe na uwezo wa kugeuza maisha. Maneno ambayo tutayasema yawe na uwezo ya kuondoa mapepo, yawe na uwezo ya kupanguza maisha yetu na kufanya maisha yetu yakawe vile tunavyotaka. Mungu ametupatia maneno katika vinywa vyetu ambavyo ni maneno yake mwenyewe, nayo maneno yanachangia uwezo wa Mungu uumbike katika maisha ya wale ambao hawana huo uwezo. Ndio maana simama hapa nikitamka haya maneno kwa vinywa vyenu na katika masikio yenu. Wale ambao mnayasikia, Mungu awape hiyo neema, awape hiyo kibali ya kutamka maneno ambayo yataleta mageuzo katika maisha yenu, maneno ambayo itajibu maswali mlionayo katika maisha. Somebody shout amen. Nguvu za uzima na mauti ziko katika ulimi. Wale wapendao watakula matunda yake. Ninaomba Mungu anisaidie kila nikifungua kinywa ninene mambo ambayo yatatokea nitafurahia. Ninene mambo ambayo yakienda mbele yangu yataenda kunitetea. Ninene mambo ambayo nikiyaona yakitokea nitasherekea na kufurahia. Mungu anipe hiyo kibali na Mungu akupe hiyo kibali. Unene maneno kwa watoto wako ambayo yakitokea utasikia vizuri, maneno ambayo ni uzima, maneno ya afya, maneno ya amani, maneno ya uponyaji. Somebody shout amen. Neno la uzima likae ndani yenu kwa wingi, kwa wingi. Hallelujah. When unataka kuoperate katika level hii ya kunena mambo na uyaone yametokea, lazima ujenge imani yako. Faith. Ujenge imani. Mungu akasema, Mungu akaona. Mungu akasema, Mungu akaona. Mungu alisema, Mungu akasema, Mungu akasema. Mungu akasema, Mungu akasema. Mwisho Mungu akaona. Na akaona kile kitu alisema yote are very good, ni vizuri sana. Naomba ukiamka asubuhi uanze kusema mambo ambayo utakapoyaona baada ya miezi mitatu yatakuwa ni mazuri sana kwako. Utakapoyaona baada ya mwaka moja utaona ni mazuri. Usimama asubuhi na usiku unene maneno katika anga yako, unene maneno kwa watoto wako, unene maneno kwa kanisa hili, unene maneno ambao unataka kuona yakitokea katika maisha ya Mtume Tayo, unene maneno ambao unataka Mungu atumie mtumishi wako yatokee kwake. Nena maneno kwa ulimwengu wa roho na yatatokea kwa kipindi fulani, yatatokea kwa kipindi fulani, yatatokea. Maneno unapoyanena katika ulimwengu wa roho, iwe mabaya ama iwe mazuri, umepanda, umepanda, umepanda. Kuna mtu mmoja alisimama siku moja na akasema, wapendwa, kazi ambayo nimebaki nayo, nimebaki na kazi moja, kumpeleka huyu Raila Amolo Odinga Bondo, na nitampeleka na ataenda na atapelekwa na hatajua amefika. Wakati atafika, atafika na hatajua kwamba amefika. Ni mtu mmoja aliye na mamlaka Kenya hii, aliyesimama mbele ya watu akafungua kinywa chake na kanena maneno hayo katika siasa.
Na muda si mrefu amepelekwa Bondo bila kujua amepelekwa. Kuna mtu mwingine wa siasa Kenya hii alisimama akasema, Muge, ukienda Busia utarudi. Huyu jamaa alikufa, anaitwa Peter Havengo Kondo. Hata yeye alikufa. Alisema ukienda Busia utafanya nini? Utarudi. Maneno, alisimama tu akatamka maneno. Akasema Muge, akamtaja jina, ukienda Busia utarudi. Jamaa alipoenda Busia akapata crash ya ajali barabarani. Maisha yake ikakatika. Wakasema he, ni huyu ameua. Ikabidi hata huyo mheshimiwa resign kutoka kwa position alikuwa. Maneno. Watu wanafanya michezo na maneno ya vinywa vyao. Yale maneno unasema yatatoka. Nimekwambia ulimwengu unapoishi mbele yako, maisha yako mbele yako ni shamba. Kila ukiamka ama ukisimama, ukifungua kinywa na kunena, unapanda. Kama sasa hivi ninanena juu yenu, niko napanda katika shamba la Mungu ambalo ni nyinyi. Nyinyi ndio shamba la Mungu, ninapanda ndani yenu maneno ya uzima. Nawaambia wanangu, roho ya hekima ije juu yenu, roho ya maarifa ije juu yenu, roho ya afya ije juu yenu. Mungu awatetee katika maisha na awape kibali cha kutumia maneno yenu katika hekima inayoweza kujenga. Haleluya. Maneno ya kinywa chako. Maneno ni silaha. Maneno ni silaha. Unapotamka, nguvu za neno linalotamkwa linaenda kulandi. Uzuri wenye nataka mjue ama ni ubaya, neno kama limenenwa kiupumbavu litaenda tu litimie ili upate matatizo. Neno ambalo umenena nzuri, kuna pingamizi. Hiyo ni topic nyingine nitakuja kuambia. Unaweza kunena maneno mazuri toka Januari mpaka Disemba usione yakitokea. Na siku ile utakosea unene neno moja tu mbaya, kwa muda mfupi wa miezi miwili limetokea. Unashangaa ni nini? Adui wa kusababisha maneno mabaya ukitamka itokee, huyo adui ako karibu na wewe sana. Huyo adui ako karibu na wewe na umemtia nguvu kwa kunena maneno mabaya. Lakini yule wa kutekeleza mema hayuko karibu. Kuna vitu fulani lazima uweke pamoja ndiye atokee, atekeleze mema uliyoyanena. Ni hekima tu nawaambia. Kuna mtu unaweza lala ukaota ndoto nzuri nzuri sana, nimeshika pesa, nimehesabu mabilioni, na utafika miaka 40, miaka 50 hujawahi shika hata pesa kama hiyo. Lakini anza kuota kwamba mtu amekufa ama nini, kitu negative, utaanza kuona na hii kitu nilionyeshwa juzi, kumbe ilikuwa inatokea. Ukinena maneno mazuri, kuna pingamizi ambaye anazuia ile pando nzuri ambalo umepanda isimee, ikatoa, ikachukua matunda ikakuletea. Kumbuka kwamba kuna mtu mmoja alilala usingizi wakati amepanda mbegu nzuri, lakini kuna mpanzi mwingine alikuwa na mbegu mbaya, akakuja usiku wakati ambapo mbegu nzuri imeshapandwa. Maandiko yanasema yule mpanzi akapanda ile mbegu mbaya wakati yule mwenye amepanda amelala. Aliyepanda alipanda mbegu nzuri, lakini wakati alilala, adui akaja akapanda mbegu mbaya. Wengine wenu nyumba zenu na maboma zenu zimepandwa laana fulani ambayo inatatiza kukua kwa hiyo boma, na muelewe. Kuna watu wananyemelea, na ndio maana tunaomba Mungu physically tuwe na magates katika maboma yetu. Alafu jaribu kuweka security katika boma yako, physical security inasaidia mtu akiwa physical.
Mimi mara nyingi spiritual security yenye naweka kwa maboma za watu ni spiritual. Na saa hii Mungu amenisaidia, nimeextend, nina ufahamu wa kuweka spiritual security ambayo inadili na mambo ya kiroho na mambo ya kiasili pia. Mtu anaweza ruka fence, akiingia, akija kuiba, akishaingia ndani anakuwa anadua, anakuwa zombe, anakosa cha kufanya. Sasa hiyo ninaweza itengeneza kulingana na vile wewe unataka. Kama unataka akisharuka fence, hiyo spirit inamwangukia, anaanza kucheka mwenyewe mpaka siku ile wewe utatokea. Ama unataka tumfanye akusaidie compound yako ing'are, nitakwambia, alafu nitakwambia uweke kifagio nje ya mlango wako hapo. Akishaingia tu na mpango wa kuiba ama kukuua ama mawazo mabaya, akishaingia hiyo compound, akishaingia hiyo compound, anaanza kucheka mwenyewe, anachukua kifagio, anakufagilia, anakufagilia, utampata anafagia, na mpaka vile wewe utamgusa ndio atarudi nomo. Kuna wale tunaweza wafanya walime, kuna wale tunaweza wafanya wakuchotee maji, kuna watu tunawafanya wafagie, kuna watu wafanya wacheke tu, kuna watu tunawafanya wawe wazimu, waondoke wakiwa mawazimu mpaka siku ile watarudi watubu, watu wao wawalete, seme jamani, mtoto wetu alifanya hii, hiyo roho inatoka kwake. Hiyo ni kazi ambayo tunafanya. Hiyo ni kazi ninafanya. Na nilikuwa nataka kuacha hiyo mambo wakati nilikuwa naangalia watu wananiambia, oh, hii si ya Mungu, hii mambo kama hii si Mungu. Nikagundua hapana, si ya Mungu kwako, lakini Mungu aliniita niifanye kwa watu. Kuna watu wanapokea, na wale watu wanapokea hizo service ni maelfu ya watu kuliko hii watu wenye wananipinga, oh, hiyo si ya Mungu, hiyo ni devilish. Na unasema ni devilish na wewe hujaonyesha yako. Si uonyeshe yako ambayo si devilish. Eh? Spiritual security. Tunaomba watu waweke kwa maboma zao. Kidnapping imejaa. Wizi umejaa. Watu wanaingia kwa maboma za watu wanaiba, wanaenda, wanaiba, wanaenda. Hata hii church ya Bumala hapa kuna kitu ninapanga. Kuna kitu napanga. Kuna wacha tu. Haya ni nyamazi. Simwage maneno mbele ya kuku wengi. Yeah. Kuna kitu napanga. Nakwambia ukweli. Huwezi ukawachia watu hivyo hivyo. Sasa hiyo knowledge ilikuja kwa nini? Set up something. Hatuui, kazi yetu ni kuponya mioyo ya watu, kusaidia watu. Hiyo ndio kazi yetu. Habari njema. Habari njema kwa mtu ambaye ameibiwa ni gani? Mwizi kupatikana, si ni kweli? Sasa spiritual security iko. But nataka kuambia maneno yana uwezo mkubwa. Mbele yako kila ukiamka unapanda. Ukipanda maneno mazuri usisahau kuna mtu aliye tayari kung'oa kila pando nzuri ulilopanda la maneno mazuri katika shamba lako la kiroho. Kuna mtu adui. Si nimekuonyesha kwa maandiko? Alitoka kwenda kupanda mbegu nzuri. Mbegu nzuri maana yake ni maneno ya nzuri, maneno ya uhai, maneno ya kufanikiwa, maneno ya afya, maneno ya baraka, maneno ya kuinuliwa. Alafu maandiko yanasema na huyo mtu akaenda kalala. Adui wake akaja na mbegu mbaya. Mbegu mbaya ni maneno ya uchongezi, maneno ya uchochezi. Hiyo kanisa haiwezi endelea. Hiyo kanisa vile Ezekiel ameiacha haiwezi kuwa. Hiyo kanisa wacha nikwambie, nina makanisa na hata hili litakuwa.
Hata hili litakuwa. Nina makanisa na hata hili litakuwa. Nilianza kuhubiri kabla Ezekiel hajaanza kuhubiri. Kuwa mtumishi wa Mungu si lazima Ezekiel akujue. Kuwa mtumishi wa Mungu si lazima uombe katika kanisa la Ezekiel. Kuwa mtumishi wa Mungu ni kutafuta Mungu wewe na Mungu wewe na Mungu wewe na Mungu wewe na Mungu. Wacha ujinga ambao watu wanafundisha fundisha kwa mitandao ya hujui maandiko. Na unasimama kwa TV ya ulimwengu mzima unadanganya watu ati kwa sababu umevaa nguo ya white. Achana hiyo michezo ya kipumbavu hiyo. Achana hiyo ujinga bwana. Mimi naona mchungaji mmoja pale kanisa Mavueni hapa anaaibishwa. Mtu ana makanisa 19. Ati mama anasimama hapa anasema hukuanza na Mungu, funga hiyo makanisa, uja hapa uombe kwa hii tendi kwa miezi 3 6, utaenda ulelewa hapa, alafu ndio utaenda kuanzishwa na Mungu. Yaani ati ndio uwe umeanza na Mungu, lazima uanze na uende Mavueni. Uende Mavueni kama una kanisa ufunge kwanza. Alafu uende Mavueni. Uanze kuomba kwa hiyo tendi ukilelewa na hawa. Ati sasa ukitoka hapo ukianza ati ndio umeanza Mungu. Hebu tuonyeshe kanisa ambayo mhubiri wenu ametoka hapo na akaanza na imesimama na ana mawa na anaendelea vizuri. Kitale amepoteza na ndoa, ameanguka na ndoa. Nakuru ameanguka na ndoa. Nairobi ameanguka na ndoa. Kisumu ndio huyo ukahaba umejaa. Sasa hiyo ni msimamo gani? Kuja hapa ulelewe na Mungu, ati wengine wanaendesha magari za haria, ati wanatoka Western wanakopa pesa, wanachukua pesa washirika. Hii gari yangu nilikuja hapa nikiwa nayo. Sikuchukua pesa ya washirika hapa, nilikuja hapa nikiwa nayo. Mimi nilianza kuhubiri bwana. Wewe niangalia vizuri, huyu ni baba, si katoto kadogo kakuchezea hapa njiani. No. Kila maneno ambayo watu wametamka juu ya huduma hii hapa Bumala yaliyo mabaya, ninaya reverse hayo maneno na ninarudisha kwa kambi zao. Kila maneno iliyotamkwa ya kipumbavu kwa huduma hii chini ya mamlaka ya Kristo kwa hii madhabahu, I cancel the effect of those words and I reverse every word to the person that spoke it. Let it go back and be fulfilled in the life of the person. Awe ni pastor, awe ni mshirika, awe ni bishop, awe ni evangelist, awe ni teacher, awe ni mtume. Chochote ambacho mtu amenena kinyume na hii madhabahu ili sikuwe, ninaing'oa, naikamata, nairusha, nairejesha, nairejesha, nairejesha. Fanya hivi, navuna maneno mazuri. Fanya hivi, maneno mazuri ingie, upanuzi wa kanisa uingie, kuendelea kwa kanisa kuingie, kujaza nguvu kwa kanisa kuingie, watu waongezeke, walio na neema ya kwenda kwa Mungu waongezeke. Ya. Maneno mazuri yatokee kwako, yatokee kwa nyumba yako, yatokee kwa kazi yako, yatokee maishani mwako. Mungu akikuinua unanyenyekea. Sifanye watu wenzako kuwa watumwa, hadi kwa sababu wewe sasa una watu wengi. Sasa una condemn madhabahu yale ambayo hayana watu wengi. Wengine wanajiita apostle, wengine wanajiita mtume, doctor, na hawana washirika. Si hata wewe ulianza na vile nimeanza? Si hata wewe ulianza vile nimeanza? Wewe si ulianza vile nilianza? Wewe uko kwa TikTok ama ni wapi hapo? Kwa YouTube ni wapi hapo uko?
Kwa TV yako. Hata wewe ulianza vile nilianza. Kuna mahali ulianzia. Hata kama ulifunga makanisa matatu ama manne, ulifunga kwa sababu ya ujinga na upumbavu wenu. Hukufunga kwa sababu ati kwa sababu wewe si apostle ama mtume. Si lazima tukiwa mtume ama daktari ati uwe na watu wengi ati hiyo ndio utume ama hiyo ndio udaktari. Hapana. Waweza kuwa mtume na una watu 10, na ukiwaandaa na kuwalea, ukiwekwa hiyo watu 10 kwa kipimo pamoja na watu milioni 1 wa mtu ambaye si mtume, hiyo watu wako 10 wanashusha ile kio ya wale watu, wanashindwa kuinuka. Hallelujah. Me, I'm telling you the truth. Ona mhubiri anaaibishwa. Hukuanza na Mungu. Yaani ndio uweze kuanza na Mungu pastor, mpaka ufunge makanisa yako uende Mavueni. Ukae chini ya ule mama. Akuombee vile utakusanya kusanya kusanya. Ukimaliza ndio sasa wakupatie kanisa uende uanze. Ukishaanza ati sasa wewe ndio umeanza na Mungu. Mbona wale walianza na wapo wengi hapa, mbona hatuoni zikisimama? Na kila siku wako pale. Hapa hukuja kutafuta Ezekiel, hapa ulikuja kutafuta Yesu. Hukuja kutafuta Ezekiel. Na kama nilisema siku ile, kama wewe ni mtu ya Ezekiel, ulikuja hapa kwa ajili ya Ezekiel, funga virago. Hapa hakuna Ezekiel, funga virago nenda. Hapa mwenye yuko ni Yesu. Yeah. Hatuwezi kuchukua wahubiri tuanze kuwaweka kama miungu. Ezekiel atakuwaje Mavueni na akuwe hapa na akuwe Busia na akuwe Kakamega na akuwe nini? Hawezi. Paka lazima kuwe na mtu mwingine hapa. Na kuwe na mwingine Busia na kuwe na mwingine Kisumu. Hawezi kuwa huyo mtu mmoja kila mahali. Lazima ujifundishe, ukubali hiyo neema juu ya wale ambao ulichagua kuzaliwa kwa nyumba yenu. So ulijipata huyo kilema ndio baba yako na mama yako ana tumbo kubwa. Unafikiria amebeba mimba, kumbe hana. Hata wengine ni tasa. Lakini wamejaliwa tumbo, matumbo makuu. Unaweza kila siku ukimchekelea kusema, ah, mimi sikutaka uwe mamangu, mimi nataka huyu. Hata ukajiweka kwa nani, hawezi kuwa. Mzazi wako wa kiroho ambaye anakuangalia kulingana na maandiko ndio mzazi wako. Ndio mzazi. Hallelujah. So maneno iliyotamkwa na watu waliotoka wakitafuta Ezekiel Odero, hayo maneno kama ni mazuri ikuwe na ipandwe na imee. Kama ni mabaya, wametuombea mabaya, hiyo maneno nimeing'oa vile nimesimama kwa hii madhabahu. Nimeing'oa kwa anga ya hii kanisa, nimeing'oa kwa anga ya maisha yenu, na nimeitoa ndani na ninaitupa katika shimo la kuharibika. Irudi kwa mwenye alituma. Hapa ninapanda ukuaji, ninapanda upanuzi wa ile kanisa, ninapanda kujazwa vipawa vya hili kanisa. Watu wajazwe na vipawa vya Roho Mtakatifu, watu wajazwe na vipawa vya Mungu. Mungu aneemeshe maisha ya wamama, maisha ya vijana, maisha ya wazee. Hey! Maneno ya kinywa changu wacha yakubaliwe na wewe Bwana. Maneno ya kinywa changu wacha yakubaliwe na wewe Bwana. Maneno,
Maneno ya kinywa changu acha yakubaliwe na wewe Bwana.
imba tena, maneno ya kinywa changu wacha yakubaliwe.
Na wewe Bwana.
Maneno ya kinywa changu wacha yakubaliwe na wewe Bwana. Maneno, maneno,
Maneno ya kinywa changu wacha yakubaliwe na wewe Bwana.
maneno Baba, maneno ya kinywa changu,
Maneno ya kinywa changu wacha yakubaliwe na wewe Bwana.
mawazo ya moyo wangu wacha yakubaliwe na wewe Bwana. Mawazo, mawazo ya moyo wangu,
Mawazo ya moyo wangu wacha yakubaliwe na wewe Bwana.
mawazo Baba,
Mawazo ya moyo wangu wacha yakubaliwe na wewe Bwana.
Bwana kubaliwe, matendo Baba ya mwili wangu wacha ikubaliwe na wewe Bwana. Matendo, matendo
Matendo ya mwili wangu wacha yakubaliwe na wewe Bwana.
yakubaliwe na matendo.
Matendo ya mwili wangu wacha yakubaliwe na wewe Bwana.
Bwana, naomba matendo yangu tu Baba, naomba maneno ya kinywa changu tu kubalike, ilete mafanikio katika maisha ya mtumishi wako na katika kanisa hili, mioyo yao iliyofunguliwa kwa madhabahu haya ikajae maneno yaliyo hai ya uzima, ya afya, ya kufanikiwa na kuendelea mbele kimaisha. Na watamkia maneno ya uzima juu yenu. Haleluya. Siku moja Bwana akamwambia Ezekiel, Nabii Ezekiel, ni nini hiyo iko hapo karibu na wewe? Ni Ezekiel ama ni Jeremiah? Akamwambia hii ni jeshi la watu, mifupa ya watu imeoza. Eh? Ni Ezekiel, mifupa imeoza. Linganisha hiyo mifupa na maisha yako, pengine yameoza. Linganisha hiyo mifupa na akaunti zako. Linganisha hiyo mifupa na afya yako. Angalia maeneo ambao unaona kama sehemu hii imeoza sana, sehemu hii haiendi sawa. Akamwambia unaona kama inaweza ishi? Jamaa akamwambia wewe ndio unajua. Sasa Bwana akamwambia la kufanya, wewe songa karibu na ufungue kinywa chako tu, tamka maneno ya uhai na uzima katika hiyo mifupa ili ipate kuishi. The power of life and death is on the tongue. Open your tongue and speak to a dead, rotting or rotted bones. Ezekiel akaanza kunena. Maandiko yanasema nyama tetemeko, nyama ikaingia kwa mifupa zikasongeleana. Yaani Biblia imejaa mambo ya ajabu sana. Sema kweli, hata tukiangalia sijaiona kitabu aina hii. Hata wanasayansi wa juu walijaribu kuangalia source ya hii siri, walishindwa. Wanainua mikono wanasema kweli hii kitabu Si ya kawaida. Mifupa inasongeleana yenyewe. Yaani mfupa wa mguu haukukosea ukajiunga kwa mkono. Hapana. Ulienda pale. Pale pasawa. Nyama zikakuja, mishipa ikashikanisha mfupa. Nyama zikaingia, zikafunika. Hata damu pia ilisikia ikatokea, ikaingia kwa nyama. Damu ilitoka wapi lakini? The spirit of life. Roho wa uzima. Maandiko yanasema wakasimama jeshi kubwa. Watu waliokuwa wameoza wanaonekana hawana kitu, hawana mali, imeisha. Maneno mtu mmoja akatamka juu yao, au watu wakakusanyika wakarudi tena, wanajeshi wenye nguvu. Kama hiyo ilitendeka, inaweza ikakutendekea hata leo. Inaweza ikakutendekea leo. Maneno haya ya Mungu aliyotamka Hezekia yako mbele yetu leo. Roho wa uzima aliyokuwa juu ya huyo Hezekia, tumepewa hiyo roho juu yetu leo, ili kwamba tutamke maneno katika hali na mazingira ambayo inakaa kama mishimo la mifupa mikavu. Vile unavyoyatamka, tegemea kuvuna. Vile unavyoyatamka, ulitamka uhai, ngojea itatokea. Ulitamka afya, ngojea itatokea. Ulitamka kufanikiwa, ngojea hiyo biashara itatokea. Ulitamka kufanikiwa na kuendelea kwa watoto wako, ngojea itatokea, maana ulipanda. You planted. Ulipanda, itatokea. Usichoke kupanda. Usichoke kupanda. Mwambie jirani usichoke kupanda. Continue planting a good seed of life. Good seed of life. Hallelujah. Continue. Tell somebody continue. Usichoke. Sababu ya kuendelea ni kwa sababu uwanja ama shamba la kupanda la maisha yako liko aina nne. Moja ni katika mwamba, ingine ni katika njia, ingine ni shamba nzuri, ingine ina magugu na miba. That is why unafaa uendelee kupanda. Endelea kupanda. Sababu labda haijamea leo kwa sababu ulipanda na mbegu ikaanguka njiani na ndege wa ngano wakaila, sasa haiko. Unangojea haimei. That's why nakwambia endelea kupanda. Ndege alikula, we panda tena. Siku ingine itamea kabla hajakula. Labda ulipanda na ikaanguka juu ya mwamba na ikamea, lakini haijaivisha. Ilikufa, haikuzaa kwa sababu ilikosa mizizi. So unajua kile unapanda lazima kiwe na mizizi. Ilikosa mizizi. Mizizi ya Mkristo kusababisha mambo ya mee ni tatu peke yake. Ya kwanza upendo, ya pili imani, ya tatu tumaini. Believers roots. Only three. Love, number one. Faith, number two. Number three, hope. Those are believers' roots. If a believer, mtu yeyote ambaye anamwamini Mungu hana hizo vitu vitatu, atakauka tu. Atakauka hata kama ameenda wapi, atakauka. Kama una imani utakauka. Maandiko yanasema bila imani huwezi kumpendeza Mungu. Sasa utakauka tu. Na kama una imani, unatumaini, hauna upendo, utakauka tu. Hautaivisha, itakauka tu. Maana ni rahisi watu kuwa na imani bila kuwa na upendo. Eh?
Mizizi mitatu itasababisha mbegu imee. Labda ulipanda kwa uwanja ambao uko na miba mingi, ilipomea ikaifanya nini? Kuna mtu hapa unaweza kuja hapo utoe sacrifice ama uombe hapa, usimame na kumwaga maombi yako hapa na fasting na nini. Ukimaliza mtu anakuambia hiyo kanisa si Ezekiel. Toka hapo, hiyo madhabahu si Ezekiel. Unajua ulikuwa umepanda, lakini mtu amekuja akakupanda mwiba ukakuchoma. Sasa huwezi ivisha. Yaani Tayo ndio nihubiri mahali lazima iwe niko chini ya Ezekiel. Mimi. Eh? Mimi Tayo. Hey. Na wao. Just because nilifanya favor kuwaletea huku hiyo madhabahu. Sasa lazima tu ado tu hapo. Hapo tu. Mwanangu, twende vile Mungu anataka. Wachana na vile wanadamu. Okay, ilikuwa nia nzuri, lakini ilikataa kwenda. Sasa mimi nijikate? Hello? Okay, wewe kama unajua, wewe si unaombaga Mungu wewe? Sio hata wewe una macho ya kuona. Siuone tu kwamba ni ngumu mtu kama mimi kuwa kila wakati kwa njia kukaanga namna hii. Wewe hata wewe uone kama hata kama ni bwanako wewe utafurahi, ama ndugu yako wewe hivi ati sasa mwende sasa, mrudi makanisani mwende. Mrudi tena, mrudi tena. Ati hivi sasa hatunafundishwa huduma. Ati ndio kwanza na Mungu. Yaani ile kustudy yenye nimefanya 5 years evangelist, mpaka certificate niko naye hapa evangelist. Nimefanya miaka 5 as evangelist. Nikapata hata certificate, nimetrain. Ati hiyo sijafundisha huduma. 10 years as a pastor, ati sijajua huduma. Alafu sasa the other remaining years as an apostle, ati bado ati nataka nirudi kuanza hivi. Alafu niko na honorable ya doctorate in Christian mission. Wale walinipatia ni watu wakubwa sana, wana makanisa makubwa. Waliangalia wakaona huyu jamaa, hata nilikuwa najaza ile divinity, nilikuwa najaza master in doctrine. Wakaangalia nini zangu wakasema, wewe si apply divinity. Kwa nini una apply hii? Wewe umefuzu hii. Out of 40 countries, mimi nilitokea number 1 katika hiyo mtihani nilipewa. Na wale walikuwa wameapply na mimi ni watu wahubiri wakubwa sana. Out of 40 countries, recommendation inatoka kwa mataifa tofauti tofauti. Wewe utakataa huyo mtu kweli? Anakuwa recommended. Jamani, eh? Nilipokuja hapa niliomba bishop mmoja Busia crusade, nini nilimuomba madhabahu. Kamwambia nataka kuhubiri hapa crusade. Nipe madhabahu. Tukianza akisikia simu yangu hakuwa, baadaye alirudisha kwa sababu alikuwa amefurahi. Tena ananiitanga babangu. Nilifundisha kwa kanisa yake wiki nzima Busia town. Na akaniangalia akaona huyu mtu level yake ni mimi naweza kuwa mtoto wake. Kutoka siku hiyo ananiita baba. Tena ananiitanga baba wa imani kwa sababu siku hiyo somo la wiki nzima lilikuwa about faith. Huyu jamaa alitoka hapo na kutingiza kichwa. Ananiambia na unakuanga tu hapa Kenya. Ninasema si ndio? Kwani wahubiri wenye wako Kenya wote unawajua? Alipo nipigia simu ananiambia, baba ulikuwa umenitafuta apostle mtume, uko wapi wewe ulipotea? Eh? Nataka sasa uje tena, uko wapi? Nikamwambia saa hii siji kwako, nakuja Bumala. Oh, una mkutano huko? Nataka unipe madhabahu. Sawa. Hiyo panga tu, hata mimi washirika, hata wale wa kufanya kazi kwa crusade ukitaka nitakupatia, hata watu wa kucheza gitaa nini nitakupatia. Nikamwambia hiyo ni sawa. Nitafanya logistic. Nitawashukuru, nitawapatia vitu fulani fulani vya fare na nini na nini, nitawashukuru. Walete tu watumikie Mungu. Baadaye usiku akapiga simu. Apostle, kuna kitu nilikuwa nimesahau. Ukifanya hiyo crusade Bumala utafungua kanisa? Nikasema eh.
Akasema sawa. Basi kutoka siku hiyo mpaka leo hajawahi shika simu yangu, hajawahi nijibu, hajawahi niongelesha. Hiyo ni Kristo wa aina gani jamani? Ni Ukristo wa aina gani? Can I tell you the truth? Hii kanisa nilianza kwa jina la New Life, si ni kweli? Nakwambia saa hii Evangelist Ezekiel akanipigia simu aniambia, unajua mwanangu, mimi nataka nikuje nihubiri crusade hapo Bumala, lakini si yako, ni yangu tu, mimi nataka alafu nifungue kanisa hapo. Bado anything ambaye I can do, kama nataka msaada wangu, nakwambia ukweli nitapeana. Nitapeana anything. Hata kama hii kanisa ati kwa hapa ati nasema ati nimepata uwanja hii manyumba zote nimepata ninanunua kwa sababu anakuanga na pesa. Kwa hivyo nitanunua hii manyumba zote alafu niweke hema hapo, New Life itakuwa hapo. Nakwambia ukweli, hata hapa bado tu mimi nitakuwa hapa tu nikisema amen, haleluya, nitaendelea tu. Unajua kwa nini? Hakuna mtu hapa ana boma ambalo lina jirani. Na si unaweza kuwa na boma ambayo ina jirani, wewe nyumba yako ni kadogo na yeye yake hapa waya inapita hapa, yeye ni kubwa, mageti na matazi na weka pale, lakini kako hapa ni kadogo, lakini unaingianga hapo kwako unalala na amani, unatulia vizuri, una tatizo na yeye kweli? Ndivyo ilivyo pia na makanisa. Limejaliwa ni kubwa, ashukuriwe Mungu. Limekataa liko ndogo, ashukuriwe Mungu. Bora liwe ni kanisa la kufundisha kweli ya Mungu itakayowaokoa wateule ambao wamejitolea pale. Hey, usiwe na moyo mbaya. Alikataa huyo bishop mpaka leo ashike simu. Siwatajii, mnamjua. Nilipokuja nilikuwa namtaja taja, siku hizi nimeacha kutaja. Sababu kwa kumtaja, unajua wakati ule nilikuwa na mbona huyu bishop, na kuna vile nilikuwa nimemsaidia huko nyuma. Sasa nikashangaa mbona amegeuka hivi. Hata nilienda kwa mwingine ambaye huyu ndugu yangu anakuanga, huyu kijana ako hapa nyuma. Nilienda pale. Huyo pia ni bishop, akasimama akaniambia, apostle, nakwambia alikuwa anaenda kuhubiri. Saa imefika yeye kuchukua microphone kuhubiri. Mimi nika marshals wakaniona wakanipeleka kwa ofisi. Na mimi lengo langu nilikuwa nataka niingie kwa hiyo kanisa niketi mpaka wamalize. Wakimaliza ndio wakisalimiana na bishop, mimi pia nasalimiana, alafu namwambia nikuone kidogo hivyo. Lakini sasa kuniona tu kwa compound, marshals wakanikataza nisiingie pale ndani, niende kwa ofisi. So nikienda kwa ofisi wakaenda kumwambia, nimwambia muache amalize ibada, wakasema hapana, wacha tumjulishe tu. Alipojulishwa akaacha kuhubiri, akapatia mtu mwingine. Akaja akaniambia unatakaje? Nikamwambia huyu Bishop Busia amefanya hivi na hivi. Ananiambia, Bishop huyo, na vile namjua kuhusu wewe amefanya hivyo, ninashangaa. Hey, amefanya. Sasa nikamwambia unajua, nilipomtajia naenda kufungua kanisa, ndio hiyo kimya kikatokea. Akasema ulimwambia unaenda kufungua kanisa? Oh, haiwezekani. Ai, wewe unaenda kufungua kanisa hapo Mala. Na wajua wapendwa, mimi nataka kuwaomba hivi. Kama mnataka kusimama na mimi na mnataka kusupport hii huduma, jitolee na mioyo yetu hapa na mioyo yote, hamtaaibika. Kuna vile najua. Unajua mwalimu, wacha niwaambie, mwalimu aweze kuwa na ujasiri mzuri kwa darasa na kufundisha watoto bila shida, inategemea na commitment ya wanafunzi. Wale wanafunzi wakijitoa sana na kuuliza maswali na kujitoa na kufanya homework kweli kweli na kumsumbua na maswali na kufanya homework na wanakuja mapema, wanakuwa yani on time, inachochea mwalimu kufundisha viwango vyote vyenye anajua. Lakini kama watoto wanafanya mizaha kanisani, darasani wanacheza cheza, homework hawafanyi, anafundisha lesson akimaliza anauliza maswali, hakuna mwenye ana swali, anajua hawa hawashughuliki sana. Sasa anaanza kufundisha vitu juu juu, atilii manani, anachukua kalamu na kitabu na chokaa, Anafanya fanya hivi kwa mikono, inakaa kama ameandika, alafu anachukua kiboko anakaa chini ya mti. Anawaambia fanyeni hiyo homework. Hafundishi. Kwa nini? Maana hamjajitolea. Hao watu nawaambia wananijua. Na vile wananijua, wananijua na viwango vya huko nyuma, hawajui vile nilivyo sai, sababu ni kitambo tangu nihubiri kwa makanisa yao. Ni kitambo. Hata huyu wa pili ni bishop. Nilipomwambia hivyo, aliondoka hapo na mpaka leo hata kuonana naamini huwa ananihepa, kwa sababu huko nyuma tulikuwa kila wakati tunaonana hata tukipitana nikiwa hapa. Lakini toka siku hiyo hata sijai muona hata kwa macho hivi. Hata nikasimama kwa mlango wa kwenda kanisa yake ili nimuone akikuja, sijai muona. Nikisimama hapo kwa geti yake ili nimuone akipita nifanye hivi, maana nyumba yake kwa karibu na barabara, sijai ona. Na mimi nilikuwa nambeba nampeleka Europe huyo bishop huyo. Kwa hubiri wote Kenya nilikuwa nimeona huyu pastor ni wa mashambani na kuna mlango huu wa Europe, wacha nimpeleke apate hii connection ya juu. Europe nini, London, UK. Mwaliko mkubwa sana. Akawa hata hana passport. Fika masaa ya kuchukua passport ya hana, masaa ya kwenda hana passport, na amekubali anaenda. Utaenda bila passport mpaka uwe spiritual person kama mimi. Kwa hivyo wapendwa, nawaambia kitu moja, msichoke na wala msijali na maneno, na msiyachukulie manani. Abeg, msichukulie nini rahisi maneno mabaya yanayotamkwa na watu kinyume na wewe ama nyumba yako ama kanisa ama watoto wako. Kila ukisikia rudisha na maneno. Wewe bwana una maana bwana, mimi nina maana, wewe ndio hauna. Rudisha. Kwa ulimwengu wa roho umereverse. Lakini ukiambiwa una maana wewe, mimi naona hutafaulu, unamwambia okay, tutaona, Mungu ndiye anajua. Umekubali hiyo maneno. Umekubali hiyo maneno. Wapendwa wale mna TV, jaribuni kuwatch movies za wa Nigeria. Utaona wakati wanafanya movie zao kunatokea vitu kama hiyo. Mtu anakuwa you are very wicked. It is your mother that is wicked. Immediately wamerudisha. Huwa hawakai muda. Kwa nini? Kwa sababu ukiiacha itapandika katika ulimwengu wako, alafu itamea, itaanza kuzaa mazao mabaya. We mtoto, wewe ni mjinga sana kama baba yako. Umepanda roho mbaya juu ya mtoto wako. Panda maneno mazuri kwa watoto. Walimu wale mnaofundisha, wacheni kupanda wanafunzi wenu watoto, mnawapandia laana. Alafu wanapo graduate wanakosa kazi, wanakosa kufaulu, wanaruka fence. Kumbe mwalimu ndiye alipanda juu yao. Maneno ni uzima na maneno ni roho. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, yale maneno ninayowaambia ni uzima, kisha ni maneno hayo ni roho. Mathayo 12 mstari wa 37, kwani kwa maneno yako utahesabiwa haki, kwa maneno yako utahukumiwa. Maneno yako utahesabiwa haki. Maneno yako ulionena kwa maisha utahesabiwa haki. Maneno yako ulionena eneo la biashara yako utahesabiwa haki. Kwa hiyo maneno pia utahukumiwa, utapata judgment. How did you spoke on your business? How did you spoke on your children? How did you spoke about your wife or your husband? Your words are seeds. Your words are seeds. Unapanda. Maneno yako ni mbegu unapanda. Very soon yatamea. Kwa hivyo na encourage Kupanda mema na kupanda mazuri na kupanda mambo ya afya. Ukiangalia mtu ambaye ana afya, mtamkie uzima, mtamkie maisha marefu, mtamkie afya, mtamkie uponyaji, afya yake itarudi kwa maneno hayo. Ukienda kuona mgonjwa anasimama, anakunywa, aketi kwa kitanda, anapewa uji, anakunywa, oh, anatapika. Unaanza kusema oh, pole pole pole, oh, oh. Unajua what you are doing? Unaonyesha huyo mgonjwa kwamba ako hali mbaya sana. Watu wengi ambao wanafanya wagonjwa wafe ni wale wanatake hao wagonjwa. Kikaa na mtu ako hali mbaya na unamuonyesha vile ako hali mbaya. Oh, oh, oh jamani umeisha? Ai, ai, huku hivi umeisha? Hey. Unaambia ameisha. Any person ambaye atakwambia umeisha, mwambie ni wewe ndio umeisha. Hata kama huwezi ongea, umeisha, mwambie ni wewe ndio umeisha. Hey, mwambie ni wewe ndio umeisha, sio mimi nimeisha. Oh jamani, umekonda sana. Umekonda sana. Ni wewe ndio umekonda sana, sio mimi. Mimi niko sawa. Eh? Hallelujah. Eh. Geuza hayo maneno, nimewafundisha. Maneno ni roho. Usicheze na maneno. Kuna mahali nilikuwa napita Friday nikienda kesha. Nilikuwa napita hapo mahali saa 3 usiku Friday naenda kesha. Baa inacheza kweli kweli, wale wanawake wamevaa viskati vya hapa, wako kwa club. Iko kwa barabara hapo mahali. Nilikuwa napita hapo. Stima za red na blue zinapiga ndani pu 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 pu, alafu muziki. Kule kanisani mahali nilikuwa naenda, tulikuwa hatuna vyombo, tunaenda kwa pa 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 pa. So kila nikipita hapo jioni nasema hii bar nina ilani, hautasimama hapa, utajengwa manyumba, alafu baadaye hao wasichana wote watakuwa maasha kanisani. Alafu naenda. Nilipita hapo kama mara 3 nikiilani. Baadaye ilikuwa hapa Mombasa. Baadaye nikasafiri, katoka nje, kakaa nje, sikuwepo. Niliporudi siku nyingine kupita hapo nikaona ni nyumba nzuri imepakwa rangi, imetengeneza. Nikaangalia hapa mahali sikulikuanga ile bar iko wapi? Nikakumbuka kwamba hiyo bar iling'olewa. Nikaambiwa na mtu hiyo bar kuna tinga tinga ilikuja wakati wanapanua barabara. Wakapanua wakaibomoa, alafu sasa mwenyewe ameigeuza imekuwa marumu, watu wanaingia. Hiyo maneno ikatimia. Hiyo maneno ikatimia. Siku moja nilienda Ukunda, nikaona gari ya mtu TX. Nikaweka mkono wangu juu yake. Nikasema nataka gari kama hii. Kuanzia leo hii gari ni yangu. Kuna mtu nilikuwa naye nikamwambia nipige picha na hii gari. Akanipiga picha. Baadaye muda mfupi nilienda program ya International Global Internal Life Support Organization. Nilikuwa coordinator wa International. Nikapewa gari aina hiyo, nikaanza kuendesha. Nikaambia mtu nipige picha kwa hii gari tena. Hii gari ni yangu. Nikaweka kwa Facebook, nikasema hii gari ni yangu. Thank God for giving me a new car. Siku moja nilikuwa nimekaa kwa hoteli na kunywa chai. Mtu mmoja akaketi hapa akasahau kifunguo ya gari. Nikaichukua nikaanza kumuitia, akaingia akakimbia akaenda. Na akaiacha hapo. Sasa nikashindwa vile nitampata, nikabaki nayo. Kalikuwa kanakaa mzuri. Akakufinya kanawaka blue. Kako na hii alarm. Nikabaki nayo. Kila mahali naenda nikawa nasema niko na gari. Sasa nikiketi mahali naweka hapo, watu wanajua huyo jamaa ako na gari. Alafu license ilikuwa kwa mfuko ya red. Sasa nikaanza kuitoa kule kwa briefcase, natembea nayo hivyo. Sasa hii gari naendesha hapa, hii ni gari ya nne. Hii ni ya nne. Nilisema nitajenga nyumba hata huko mashambani, nilijenga nyumba huko. Nilisema hapo Mombasa najenga nyumba, nilijenga nyumba hapo.
Hiyo vitu nilikuwa nasema kama sina chochote. Kama sina chochote. Nilikuwa nasema. Unaona, nilianza kuhubiri hata kama sina chochote, hata vyombo. Nakwambia ukweli, kuna kitu nilikuwa nachukua. Ilikuwa nini? Microphone. Kabla ya microphone nilikuwa nachukua kalamu. Nilikuwa napenda kuwa na kalamu, nashika kwa mkono hivi. Alafu nasimama, vitu kama hizi. Unaona hii maua? Nilikuwa nafanya kama ni watu. Unasema in the name of Jesus. Da! Nilikuwa nafanya hivyo. Leo hii inatimia kwamba ni watu ndio wameketi, sio maua. Ni watu ndio wameketi. Maneno niliyanena kitambo yanatokea. Kuna mahali nilikuwa naishi kitambo sana, na nikaonanga picha ya Kenya na hii gari ya moshi ikienda mahali inaitwa Mombasa. Nikawa naweka hapo kidole nasema hii taifa ya Kenya na hapa mahali nitaenda kuishi hapo. Nimejipata naishi Mombasa muda mrefu kuliko Nairobi, kuliko pande hii. Sababu nilitamka kitambo. Na hata kutoka Mombasa nimeshindwa. Kwa sababu nilipanda. Nisema nitataka kuishi hapa. Nilikuwa nafurahia hiyo maji ilikuwa inaonyesha kwa ile picha, ilikuwa inakuwa blue. Maji ya blue, naona kama maji ya blue, alafu minazi. Train ilikuwa inapita kwa minazi. Na nikaona hii mji ni mzuri sana. Tena sikujua hata ni kitu ovyo tu. Ukiwa hujaenda huku unafikiria ni kitu, hata unafikiria hapa Bumala ni mbaya sana. Ukifika kule ndio utasema kumbe hata afadhali Bumala. Mimi nakwambia kweli, mnatamani kitu kwa sababu hujafikia. Unaona ule uzuri unaweza kuupata Mombasa, hata hapa Bumala unaweza kuupata. Kile kitu ambao kinakusumbua hapa, hata ukienda kule kitakusumbua tu. Mahali popote ulipo unaweza ukatamka maneno pale na kisima kikatokea pale na ukakunywa maji pale na maji hayo yakakuosha, ukafulia nguo na ukaosha watoto wako na hayo maji, na hayo maji ikakusaidia hata kutengeneza mchanga na brick gate, alafu hizo bricks ukajengea nyumba hapa hapa. Hayo maji unaweza ukapanda maua ukamwagikia hayo maji hayo hayo tu ya hapo. In the same city, the Bible said they saw heaven open in the same city. Mbingu itafunguka hata hapa. Ni ulani kuifungua kwa maneno ya kinywa chako. Kile unatamkia, ukitaka kife unakiua kwa maneno ya kinywa chako. Kile unataka kiishi, unatamka uzima kwa hiyo kitu. Amina. Cancer, die in the name of Jesus. HIV AIDS, die in the name of Jesus. Tuberculosis, die in the name of Jesus. Barrenness, break in the name of Jesus. Yani unavunja kwa maneno ya kinywa chako. Eh? Namalizia hii topic ina deep sana revelation. Lakini nimetaka tu kuwaonyesha hivi the power of the spoken word. Usiwe katika nyumba ya Mungu ati lazima mhubiri akuwekee mkono, no. Inua viwango vyako kiasi ya kwamba neno ambalo ametamka umelichukua na hilo ndio umeweka maneno unatembea nalo. Yeah. Sasa nikisema wanangu mtoka hapa, Mungu awabariki, awape kibali na wiki nzima iwe ya baraka kwenu. In the name of Jesus, receive it. Nyinyi mnainua mikono mnasema I receive. Okay, in the name of Jesus, receive the blessing of this week. Sasa mkishamaliza hivyo, ukitoka hapo nje, sikumbuka vile nimekwambia, neno nzuri likipandwa, kuna adui wa kupigana nalo ili lisitokee. Ukitoka hapa nje, ukienda nyumbani, utakutana na kitu mbaya, ambayo hiyo kitu ambayo itakusumbua mpaka ufungue kinywa. Uanze kusema hata nimetoka tu kanisa leo, sasa hii ni maisha gani?
Hii ndio watu wanaishi. Hata hii kuokoka, mimi naona kama unaona umeanza kutumia maneno ya kinywa chako kuharibu ile maneno ulitamkiwa baraka kanisani. Umesahau kwamba ni adui anakutest ili waharibu ile mbegu ambayo imepandwa mbele yako, lakini shetani ashindwe, hautaharibu hiyo mbegu. Bwana akupe neema na kibali cha kulinda yale ambayo umeyapokea hapa. In the name of Jesus, somebody shout I receive. Uwa ile kitu unataka ife, panda and kuzisha ile kitu unataka ikue. Ni biashara ndogo itakuwa. Naamrisha ikue, naamrisha iendelee, naamrisha ifaulu, itamkie. Naweza nikakuombea, lakini kuikuza iko na uwezo, imeshikana wewe sana kuliko mimi. Amen. Naombea watoto wenu wao wa baraka kwa maisha zenu. Watoto wenu wasiolewe na watu ovyo ovyo. Binti wa kiume na wa kike waolewe na watu wa maana watakaolete baraka kwa maisha yenu. Watoto wenu wasome shule ambazo zina walimu wa kiroho, walimu watakaofundisha nidhamu ya kweli, wasiolaani watoto wenu. Mungu awapatie wachungaji watakaowapatia maarifa na ufahamu wa kweli, itakaowasimamisha mbele ya judgment ya Mungu, nanyi mtapita mitihani. Haleluya, haleluya.
Amen.
Maneno ya kinywa chako. Methali 13 mstari wa 2, mtu atashiba mema kwa matunda ya kinywa chake. Mtu atashiba mema. A man will eat good by the fruit of his mouth. So tell me what you are eating today. Kile unakula leo kama ni mbaya, ni wewe ulizaa na maneno ya kinywa chako, ama maneno ya wazazi wako, ama maneno ya grandfather wako. Kuna mtu mmoja Israeli alisimama akasema, huyu mtu ahukumiwe, tupatie Baraba, huyu atolewe kama kafara, damu yake iwe juu yetu na watoto wetu na uzao wetu. Huyo jamaa amelani yeye na uzao wake. Amen. Amen. Umeona hilo? Abraham akasimama akachukua tithe akapatia nani? Nani yule? This man anaitwaje? Huyu mtu ana baba ana mama. Mmemsahau? Mko kama mimi. Melkizedeki. Abraham akachukua fungu la 10 akampatia. Ya vitu vyote amepata akampa. Maandiko yanasema Melkizedeki akambariki Abraham. Akasema, ubarikiwe na uzao wako, ubarikiwe na watoto wote wa viunoni mwako, ubarikiwe na uzao wako wote. Maandiko yanasema akamwambia, Mungu wa mbingu na Bwana wa nchi akubariki. Unajua maana yake? Ubarikiwe na mambo ya rohoni na ubarikiwe na mambo ya asili. Na Biblia inasema katika Hebrew kwamba mjukuu, tena si mjukuu, ni mtukuu wa mbali sana wa Ibrahimu, aliposimama, maandiko yanasema huyo mjukuu alitoa fungu la 10. Alitoa lini? Alitoa wakati babu yake alitoa. Babu yake alipotoa, alipanda mbegu kwa ajili ya watoto wake watakao kuja. Huyu mwingine amelani watoto wake watakao kuja. Akasema hii damu ya huyu jamaa iwe juu yetu na watoto wetu na watoto wa watoto wetu na uzao wetu. Wewe kama baba hujazaa, simama unene kwamba mimi maisha yangu itakuwa mazuri na baraka kuanzia mimi na watoto wangu na watoto wa watoto wangu hawatahangaika.
Goliati ambaye nimepigana na yeye asipigane na mtoto wangu. Unakataa. Haleluya. Wapandie mema kwa maneno ya kinywa chako. Kaa kwa madhabahu unene maneno juu ya watoto wako. Wapandie mema kwa nyumba yako. Wapandie mema kwa madhabahu. Wapandie mema katika anga ya dunia hii, kwa kutenda mema kwa watu wengine. Maana katenda mema kwa watu wengine, kuna mtu mwingine atatendea watoto wako mema. Hiyo ni mbegu ulipanda na Mungu atakusaidia itokee katika maisha ya watoto wako. Halo? Shika mtu, mke wa mtu kiuno, kuna mtu atashika wako. Patia msichana wa mtu mimba, kuna mtu atapatia wako ambao unapenda sana. Halo? Wagalatia 6 mstari wa 7. Mungu hadhihakiwi. Chochote mtu apandacho ndicho atakachovuna. Nimewambia mpande mema. Ukiniona ninatokea huku nachukua kakitu na kupatia, si kwa sababu niko nayo. Ninakupatia ili na mimi watu wengine wapatie watoto wangu, watu wengine wapatie wake zangu, mke wangu, watu wengine wapatie maisha ya watoto wangu. Ndio maana ninaweza kusimama na wewe, kuna mtu atasimama na mimi mahali. Somebody shout ya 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 ya. Panda maneno mazuri. Spoken word, written word and physical word. Physical word ni matendo unayotendea mtu. Ni matendo unayotendea mtu, matendo ya haki. Halo? Ukitenda matendo yanayotokana na imani, yanaitwa matendo ya haki. Hayo matendo ya haki yatarudi kwako tu. Yatabisha mlangoni kwako tu. Nikwambia kuna bishop mmoja alinipigia akaniambia, msichana wangu, kijana wangu, ni msichana wangu anacheza, anakuanga kiongozi wa sifa hapa. Kijana wa keyboard amemtia mimba kanisani hapa. Nimeaibika bishop. Ananiambia hivyo, nimeaibika sana. Kamwambia ni nini? Sasa mimi naona hata nimepoteza hata ujasiri. Nikamwambia hiyo ni aibu imesimama mbele yako. Mungu alisema nitakuondolea aibu za Misri. Mbona hii ikakuja? Bishop, umewahi kufanya hivi? Akasema nilipatia msichana mtu mimba lakini nilikuwa sijaokoka. Sasa baada ya kuokoka uliwahi kupita kwa darasa la ukombozi la kukutoa kwa hiyo, ili kwamba ile mbegu ulipanda miaka mingi isimee. Najua wengi wenu yale mambo yanawatesa ni yale mambo mlifanya mkiwa wadogo. Wengine mlilala na umbwa, wengine mlishika wanyama, wengine sasa unakuja miaka 40 uume wa mwanamume haifanyi. Miaka 40 huna nguvu za kiume. Hey. 40 years umeisha. Ha? Unajua ni kucheza na maisha watu wanacheza nayo. Kwanza vijana wa saa hii watu wanacheza na maisha. Mama, kila kitu ambacho unaambiwa jilinde, ujitunze, ukae hivi, ni kwa ajili ya maisha na uzuri wako, benefit yako, faida yako. Hakuna vile utapanda mambo na ukose kuyavuna. Hakuna, utapanda, utavuna tu. Na hivi hekima naenda kufundisha saa hii. Ikiwa kuna mambo ambayo unaona unaweza kuwa ulipanda kwa maisha yako bila kujua, kwa nyumba yako, andika chini kwa list ili ukumbuke. Usiku wa manane inuka, fungua taa, anza kusoma ukiyang'oa. Ninang'oa hili. Kwa maneno ya kinywa chako utahesabika haki, kwa maneno ya kinywa chako utahukumiwa. Sasa tumia maneno ya kinywa chako kuyang'oa yote ambayo yalikuwa yamepandwa kwa upumbavu wako bila wewe kujua. Yang'oe, alafu uanze kubadilisha, upande mema, upande mambo ambayo yatakusaidia kwenda mbele. Panda mambo ambayo yatakusaidia kuinuka.
Fanya mambo ambayo yatafanya uheshimike kesho. Kinywa chako. The Bible says you are entangled with the words of your mouth. Methali 6. Proverbs chapter 6. I am about to finish. Don't worry. I'm about to finish. Proverbs chapter 6, verse 2. You are snared with the words of your mouth. You are taken with the words of your mouth. You are snared with the words of your mouth. You are taken captive with the words of your mouth. Oh, you want to kill me before my time? You have sown a seed of death. Wengine mnakuanga katika ile hali ya kupendana. Ladies, mnisikize hapa. Mambo ya unaniua, unaniua, wachana nayo. You are planting spirit of death. Let me ask you. Ukiingia katika madhabahu ya Mungu, ukiwa katika ibada ya kumwabudu, unaona mauti ama uhai? Unaona uzima ama unaona mauti? Eh? Kuna kitu nitawafundisha na mtakuja kunishukuru. Mungu awasaidie. Hekima nyingi imefichika kwa watu, na watu wameua wenzao, wameua waume zao, wameua wake zao bila kujua. Kuna maeneo mengine ukiwa usicheze na maneno ambao unatamka. Kuna maeneo watu ambao ni wazima mnanijua kile najaribu kusema. Kuna maeneo ukiwa katika masuala ya maisha kama jamii na kama mume na mke, usicheze na maneno yatakayotoka wakati huo. Kuna maeneo usicheze na maneno yanatoka saa hiyo, yataenda kuumba haraka sana mama ambaye unasema. Ndio maana mwanamke amebeba destiny, akiunganisha na destiny ya mwanaume mume wake, kunakuwa na jambo la maana mbeleni, jambo la muhimu maishani. Ni hekima fulani hapo nitawafundisha siku moja, nafasi ikipatikana na nikipata kibali. Msitamke na maneno ya kuuawa kila wakati, kumalizwa kila wakati. Nimeisha, I am finished. You are not finished. It is your enemies and your wicked people that are finished. It's not me. I am not finished. I don't know what to do. You must know what to do because you have Christ. Katika hali ukifika ambayo haina mwelekeo, the Lord will give you guidance by the Spirit. Atakushauri usitumie kichwa chako kusema hata sijui la kufanya. Adui anasema amesemaje? Wapendwa, asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu. Sikiza. Satan huwa hajui mawazo ya mtu. Ajuangi vile unawaza. Hawezi akakuja kinyume na wewe wakati unawaza, kwa sababu hajui. Satan is not omniscient. Interpreter, kwa Kiswahili nimesemaje? Satan is not omniscient. Nimesemaje? Lakini omniscient. Yaani shetani ni kiumbe ambacho sio kwamba anajua kila kitu, hajui kila kitu. Mungu ndio omniscient, ndio anajua kila kitu. Lakini shetani hajui kila kitu. Ili shetani ajue kile kitu unawaza, lazima utamke. Ukikiongea kwa sauti ndiye anasikia. Lakini kama bado kiko kwa mawazo, hajui.
Unaona kila ana uwezo nayo. Ana uwezo wa kuleta mawazo mabaya kwako akiwa nje. Kama uko hapa alafu unawaza mawazo mabaya, usifikirie kwamba oh, kumbe sasa shetani ameniingia. Hajakuingia. Ukiwa umeokoka hawezi kuingia rahisi. Hawezi kuingia rahisi. Mpaka ufungue mlango na umpatie hiyo kibali, umpe kifunguo ndiye aingie. Otherwise hawezi kuingia. Kama wangapi wameokoka hapa? Umeokoka. Kama umeokoka hawezi kuingia. Hawezi mpaka umpe nini? Ufungue mlango. Ukishafungua hata ukimwambia ingia hawezi ingia. Mpaka umpe nini? Kifunguo na kifuli. Awe mwenye mamlaka kwa kuingia na kufunga ndiye aingie. Sasa shetani ananga uwezo wa kujua mtu anawaza nini, lakini ana uwezo akiwa nje kukuletea wewe mawazo mabaya. Ana uwezo wa kuleta mawazo mabaya kwako. Ukianza kuwaza mabaya alafu uyatamke hayo mawazo, ndio utakuwa unamfundisha kile ulikuwa unawaza. Ukiyatamka anasimama. Anasema okay, hebu rudia tena. Mimi naona afadhali maisha hata haina maana. Okay. Mimi naona maisha haina maana. Okay. Sasa unajua anaanza kuletea mawazo tena. Kama maisha haina maana, si ujinyonge. Si ujinyonge. Si uachane na hiyo ndoa. Si uachane na hiyo huduma. Si uache hiyo kanisa. Si uache. Anakuletea mawazo. Sasa unachukua hatua. Ukishachukua hatua anaingia. Inaitwa kwa kizungu legal right. Somebody say legal right. Somebody say legal right. Say it again, legal right. Shetani hawezi kuingia kama hujampatia nafasi ya haki ya kuingia kwako. Hawezi. Maana ni kiumba ambacho ako limit. Hajui chochote mpaka umjulishe. Hawezi kuingia mpaka umpe permission. Na ukimwambia tu nimefungua mlango ingia, hiyo mlango inakuanga haijafunguka mpaka utende kitendo cha hayo maneno mabaya ambayo ulikuwa unawaza. Ukishatenda ndio mlango sasa ndiye anaingia. Hiyo sasa ndio mlango inafunguka. Ndiye anaingia. Sasa ako na legal right kuwa hapo. Hallelujah. Nataka watu watatu ama wanne. Watu wanne wakuje. Watu wanne tu, watu. Moja, mbili, tatu. Ule amelemaa, wacha akae kidogo. Ndugu uko wacha tukuombee, Mungu atakupa kibali. Ni mfano nataka kutumia sasa, usijali. Watu wanne kuja. Kuja, kuja. Watu wanne wamefika. Wamefika. Wewe, huyu, huyu, huyu na huyu. Sasa huyu wewe toka na huyu. Nenda pale. Huyu binti hapo. Huyu na huyu wa mwisho. Nendeni pale kwa mti. Nenda hata nje huko, lakini muwe mnasikia sauti yangu. Nenda mahali watu wasikuona hapo kwa mlango, lakini sauti yangu usikie. Sasa unaona huyu na huyu wamekutana wawili. Huyu ako peke yake kwa nyumba yake na amekutana na huyu. Na huyu, wale wawili wale ni madada zake. Hata mmoja ni dadake, mwingine anamuita auntie. Sawa? Sawa? Sasa huyu naye anataka kuoa huyu. Sasa huyu anaolewa kwa huyu. Sasa sirudi huko. Sasa si huyu ni mke wa huyu. Sasa ni kitu kimoja, si ndio? Na hapa bali wanaishi ni nyumba ya nani? Si ni ya huyu? Si huyu ndiye ameoa huyu? Ameenda kwa huyu, si ndio? Kabla hajaoa huyu, wewe umewahi kuona ule dadake huyu? Amewahi kuja kwako? Na mwenye anamuita auntie amewahi kuja kwako? Na atakuja kwako kufanya nini?
Si hauna kitu yoyote ambaye anakuja kufanya, hata umjui. Lakini umeoa anti yake. Mmoja akuje. Huyo anakuja anamuita anti. Sasa anakuja hapa kwa nyumba ya nani? Na huyu akimwambia unakuja kufanya nini, atasema nini? Nimekuja kwa anti ya. Sasa huyu anti ni legal right ya huyu kuingia hapa. Umeona sasa? Huyu akiondoka, wameachana na hiyo uhusiano. Huyu hana right ya kuja hapa. Ni nini namleta unless kama ameanza yake. Haya, kuja. Sasa wamekuwa watatu. Huyu ako na dadake. Mizigo inaendelea kuongezeka kwako. Haya, dadake akuje. Ako hapo nje. Dadake pia anakuja. Anakuja kwa nyumba ya nani? Huyu ana right kwa nyumba yake kumulisha huyu chakula, kumulisha huyu chakula, na hata kulisha huyu dadake huyu chakula. Watu wangapi analisha? Na wote wamekuwa mzigo wa nani? Wamepewa nafasi ya kuingia hapa na huyu mwenye ameshikana na yeye. Sasa huyu kwa kizungu ndiye anaitwa legal right of these people to come here. They have a right. Somebody say right. Haki. Wana haki ya kuingia hapa kwa sababu una kitu chetu. Tunaelewana? Sasa akiambia huyu toka kwa nyumba yangu enda, huyu atafanya nini? Kama huyu amefukuza yule, huyu atafanya nini? Ataleta shida na nani? Kwa nini unafukuza? Ana haki ya kuwa hapa, mimi ni anti yake, si ni kweli? Akifukuza huyu, si ana haki ya kuteta? Lakini huyu akiachana na huyu, hiyo mapenzi ishe, huyu aende, huyu anabaki hapo, si yeye mwenyewe hata anaenda bila kufukuzwa. Basi njoo, njooni sasa, njoo, msiwe na haraka kwenda. Sasa njoo. Sasa huyu ni akopiwa, ako vizuri, amepiga mke wake makofi, amemtwanga, amefura pande moja. Sasa amekaribisha shetani. Sasa kifua kikuu ndio huyu, HIV AIDS ndio hiyo. Unajua wamekuja kwa nini? Kuna mlango amefungu. Sasa wana right ya kuja kwake. Mambo yaliyo kinyume yakiingia kwa maisha yako, kwa nyumba yako, kuna kitu negative ambacho uko nacho, ndio maana wanakuja. Ukiondoa hiyo kitu, hawa wanaondoka hata wenyewe bila kufukuza. Mnanielewa? Kama mtu akipata virusi vya ukimwi, kifua kikuu hakina shida, kinabisha hodi chenyewe. TB inabisha hodi yenyewe tu. Watu wengi wana ukimwi, wana TB pia, kwa sababu kuna legal right. Waefeso 4 maandiko yanasema msimpe ibilisi nafasi. Sasa nafasi ni hiyo legal right. Ikiwa huyu atashikana huyu dadaka atakuja, mtoto anamuita anti atakuja, mama yake atakuja, mjomba wake atakuja, na marafiki zake wana right ya kuja. Kwa nini? Kwa sababu kuna mtu ameshikana yeye, na huyo mtu ana watu ambao wana relate na yeye. Akikosana huyo mtu, hao watu wanapitana kwa njia hai hai, inaisha hivyo. Si ni kweli? Unataka shetani akupita akikwambia hai, atembelee mbali. Weka mbali yale mambo ambayo yanamvuta. Maneno ya kinywa chako yasimpe nafasi ya kuingia. Maneno yako yawe ya kumpitisha mbali, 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 asitembelee karibu na wewe. Yesu makofi mazuri. Haleluya.